Mambo vipi madeveloper? Tunaendelea na kozi yetu. Kumbuka tu hii ni Swahili Web Development kozi ambayo inaitwa kwako nami instructor wako niite Msamiati. Tumefikia katika hatua nzuri kabisa na sasa tunaanza kujifunza taratibu vitu ambavyo ni vya kitaalamu kabisa. Hapa tunaanza kupiga gap kubwa kati ya web developer. Tunaanza kupiga gap kubwa la ufahamu kati ya web developer na mtu wa kawaida. Tumeshatengeneza website. Mimi na website yangu hapa inaitwa SWDC. Naamini na wewe una website yako. Nitafurahi kama utashare jina la website yako kwenye forum yetu pale pale ambapo tunabadilishana mawazo kwenye mtandao wa Jamii Forum, kwenye thread yetu ambayo iko kwenye jukwaa la Science and Gadgets. Thread iko juu kabisa, imeandikwa Web Development Special Thread. Okay, hatua inayofuata sasa ni kuangalia. Lengo la website ni kufikisha information kwa watu. Tayari tuna website ambayo ina information ndani. Sasa kesi ambayo inakuja sasa hivi ni jinsi gani ambavyo kwa maneno ya Kiingereza tutasema tuta deliver hizi taarifa ambazo zipo kwenye website kwenye jamii. Sawa? Okay. Mtu yoyote sehemu yoyote kutoka sehemu yoyote duniani akitaka ku-access, napenda nitumie sana Kiswahili, akitaka kuaccess mafaili au taarifa ambazo ziko kwenye website yetu ni lazima atumie browser. Sitataka kutumia muda mwingi sana kwanza kuchambua browser ni kitu gani na nini, lakini ninapozungumzia browser, ninapozungumzia web browser nazungumzia vitu kama Opera, nazungumzia vitu kama Mozilla Firefox, nazungumzia Google Chrome, kuna Safari na browser zingine nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo no matter mtu anataka kutembelea website yetu anatumia browser gani, ataingia kwenye kompyuta yake, atafungua browser. Akishafungua browser, kinachofuata ni yeye kutafuta jinsi ya kuifikia website yetu. Sasa kitu ambacho tunatakiwa mimi na wewe tufahamu ni kwamba website zinakuwa zinahifadhiwa katika maeneo mbalimbali duniani. Website zipo Ujerumani, kuna website zimewekwa Uingereza, kuna website zimewekwa China, Ufaransa na maeneo mbalimbali. Hizo website zote zinaweza kufikiwa kutoka sehemu yoyote duniani. Sasa ili website iweze kufikiwa, kuna utaratibu wa kuipa address. Kumbuka nilisema kwamba website ni mahali ambapo mafaili yanahifadhiwa. Sasa hapo mahali, hebu tuchukulie tu, ngoja tufanye kitu kimoja hapa, tufungue nasahau jina la software, Jesus. Tufungue, nataka kufungua software gani hapa? Ngoja ni pause video nifikirie maana. Okay, kichwa kilisha staki. Inaitwa Paint. Tufungue Paint hapa ili niweze kufanya instruction vizuri. Hiki ni kipengele cha muhimu sana. Kwa hiyo nikusisitize kunisikiliza kwa makini sana. Kuna kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa ukifahamu katika kipengele hiki ambacho naenda kukielezea. Okay. Yeah. Naona kuna video ambayo nairenda, kwa hiyo naona inanipunguzia speed ya mashine. Okay. Iko hivi. Tuna website iko Ufaransa, tuna website iko China, tuna website iko Ujerumani, tuna website iko Canada, tuna website iko Morogoro. Sijui kama Morogoro kuna server. Okay. Alafu hapa tuna mtumiaji mmoja yuko Kenya, tuna mtumiaji mwingine. Ingekuwa vizuri nitofautishe website na mtumiaji, niweke hivi. Tuna mtumiaji mwingine hapa, alafu tuna mtumiaji mwingine, tuseme yuko wapi huyo? Taja kijijini kwenu, yuko Bukoba, yuko Mtwara. Ingekuwa Mwani ningesema yuko Bukoba.
Okay. Sasa basi, ili huyu mtu hapa alipo kwenye kompyuta yake aweze kuifikia website hii au hii au hii au hii au website hii, kuna kitu kinachoitwa web address. Sasa kuna elimu kubwa sana kwenye web address. Sitaki tu complicate vitu, nianze kuelekeza vitu ambavyo ni complicated sana vikakuchanganya. Na huhitaji kufanya, yani huhitaji kugoogle hivi vitu kwa hivi sasa. Kwa hiyo jaribu tu kwenda hatua kwa hatua kadri ambavyo unakupeleka ili usichanganyikiwe wala usivurugwe. Iko hivi, hiyo web address kwa sasa itambue tu kwamba ni web address na nitakuelekeza ni jinsi nitavyoitumia. Nilisema kwamba website ni mahali. Tuseme website ni jumba. Website nimeanza kuchora kwenye makaratasi huku chini. Website ni jumba ambalo ndani yake lina taarifa. Narudi kwenye mfano wa kawaida kabisa. Majumba yote mjini hapa yanakuwa na address. Address ambazo tumezoea kwenye majumba yetu ni PO Box. Ukisema tu PO Box ngapi ngapi Kinondoni Dar es Salaam, mtu anakuwa anajua kwamba lazima hiyo barua ukiituma hapa haiwezi kwenda, ukituma Kinondoni Dar es Salaam PO Box 950 haiwezi kwenda Mtwara, haiwezi kwenda Iringa, lazima itakuja Dar es Salaam Kinondoni kwenye box husika. Manangu ni nini? Kila website lazima iwe na address, na hizo address always zinakuwa unique. Address zinapokuwa unique zinasababisha huyu mtumiaji aweze kuifikia moja kwa moja website aliyokuwa ameitarajia. Na nataka tu nikutolee mfano haraka haraka, japokuwa alikuwa lengo langu sana. Sijui kama tutaenda. Okay. Tuseme nataka website inaitwa website gani hapa nitaja haraka haraka, sitaki kuwapigia tu promo. Tunasema nataka nipate Jamii Forum, jamiiforum.com. Kinachotokea ni kwamba dunia nzima website inaitwa Jamii Forum iko moja. Kwa hiyo moja kwa moja wewe utapelekwa mahali kwenye folder, utapelekwa kwenye kompyuta yenye folder ambalo linaitwa Jamii Forums, na utakutana na mafaili ambayo mwenye Jamii Forums ametaka wewe uyapate. Tutakachokifanya, tayari tuna website zetu, sijui kama nitatumia ila ngoja tu ni minimize. Tuna website yetu, mimi ya kwangu hii hapa, na wewe una website yako, na tuna browser. Sasa hapa tuna browser iko hapa, na tayari tuna website iko hapa. Tunataka tufike kwenye hii website. Sasa tunachokifanya ni kuipa hii website, ni kujua address ya hii website yetu. Katika hali ya kawaida itabidi tujue address ya hili folder. Kujua address ya hili folder, ndio maana katika prerequisites za hii kozi nililazimisha sana kwamba lazima uwe unajua matumizi ya kawaida ya kompyuta, nikimaanisha kwamba sitatumia tena muda sasa hivi kuanza kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukatambua location ya ili folder, au nikaanza kuelekeza location ya hii folder ni kitu gani, ila kwa kusave muda tu nitakuelekeza haraka haraka. Utakuja kwenye properties nadhani, kuja kwenye properties utaoneshwa location. Hii location inakuonyesha ni wapi hilo folder lako lilipo. Kwa hiyo uta copy hii location. Ukishai copy, come on, mashine yangu imekuwa nzito kidogo kwa sababu ya video ambayo nairenda huko nyuma, lakini tutaenda. Ukishai copy utakuja utaipaste hapa. Ukiipaste, kumbuka hii ni location ambayo ni location ya hili folder. Jaribu kunielewa vizuri. Sio malengo yangu kwamba umeze, nataka uelewe kabisa. Hii ni location ya website yetu, tuseme folder. Hii ni location Naona hadi Kiswahili kimeanza kunikimbia. Hii ni location ya website yetu, lakini imetufikisha eneo hili. Hii location ina mafolda mengine mengi na makorokoro mengine mengi kama ambavyo unaona hapa. Sisi tunataka moja kwa moja tufungulie website yetu tu. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutaenda kwenye browser yetu, tutasema ukifika kwenye hii location, achana na mafolda yote, tufungulie moja kwa moja folder letu. Tufungulie folder letu ambalo linaitwa Swahili Web Development Course. Na ili uweze ili lile folder liweze kufunguliwa, huku mwanzo kabisa browser itakulazimisha uandike file, alafu uweke hivi, kisha uweke slash 1 2 3. Kwa hiyo hii unayoiona hapa ndio itakuwa address ya website yako. Kwa hiyo muda wote ukitaka ku access website yako lazima uandike address hii hapa. Na muda wote mtu yoyote duniani kutoka sehemu yoyote akitaka ku access website yako lazima aipate hiyo website yako kwa kutumia hii address ambayo nimeiandika hapa. Okay. Nitaka ni paste kwenye notepad ili ionekane vizuri, lakini naamini hapa inaonekana. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutapiga enter ili tuweze kufunguliwa website yetu. Palalala. Tumefunguliwa website yetu na kuonyeshwa yale mafaili yote ambayo yapo. Ninachotaka uelewe hapa ni kwamba browser kazi yake ni kuonesha nini kipo ndani ya website na kukidisplay, kukionesha kwa mtumiaji. Kwa hiyo hapa ukiwa kama mtumiaji umefungua website yako na mafaili yameweza kuonekana, faili 1, 2, 3, 4, na unaweza sasa uka access mafaili yako. Maybe ukataka faili hili hapa, ukilibonyeza litafunguka na utaona yale maandishi yako yote kutoka moja kwa moja kwenye browser yako. Lakini mbali na faili hili la maandishi, unaweza ukarudi nyuma ukafungua faili la picha, palalala, litafunguka moja kwa moja kutoka kwenye browser yako. Mbali na faili la picha, unaweza ukafungua faili hili la video, faili la video, come on.
And a time of great uncertainty and a time of change that's taking place around the world, and a time.
Yeah. Okay. Kama unavyoona, na faili hili linaweza kuplay na faili hili linaweza kufanya kazi vizuri kabisa. Okay. Unaweza ukafungua faili hili la audio na lenyewe litasikika kama ambavyo umeona. Ninachotaka ujifunze hapa ni kwamba browser imechukua mafaili. Tumeonyesha tu browser, tumeionyesha browser address tumeionyesha browser address ya website yetu. Browser imeweza kulist kila faili ambayo lipo kwenye nini yetu, kwenye website yetu, na sisi tumeweza kusema taarifa zipi ambazo tunataka. Taarifa ziko nyingi, lakini tunaweza kusema tunataka text, tunataka picha, tunataka audio, tunataka MP4. Hii ndo kazi ya browser. Hakuna kitu chochote cha ajabu. Website zote duniani unazoziona zinafanya kazi kama hivi unavyoona hapa. Ni mafaili yako kwenye website, wewe unapewa address, ukiingiza address kwenye browser yako mafaili yanaonekana. Na kitu kinachofanyika ni rahisi kama hivi ambavyo nimekuonesha. Ili tufupishe video, naomba niishie hapa, tuendelee, tukutane tena kwenye video ijayo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, tengeneza akaunti Jamii Forum, tukutane kwenye mjadala, uliza kama kuna kitu hujaelewa hapa, lakini fanya yote, usisahau kulike hii video na kuwashirikisha wengine ili waweze kupata elimu hii ya bure kabisa. Mpaka wakati mwingine, karibu sana, asante.